Mwalimu huyu yeye anasifika kuwa ni kuhani, lakini jina lake kidogo naona kama kwenye AKA ni mwalimu, maana siku hizi mpaka wacha Mungu wanajiita AKA. Kwa hiyo anasema pia tusile msibani. Unapokula msibani, maanake umemla marehemu.
Wangapi waliwahi kula msibani hapa? Hongera kwa kumla marehemu.
Hapo.
Alafu unasema kwa kweli mimi sijawahi kula nyama za watu, walaaniwe wachawi. Wewe mwenyewe umemla marehemu mzima mzima.
Hapo.
Kula chakula kwenye msiba kukiwa na nyama kwenye hiyo chakula, umemla marehemu.
Amen.
Kuna watu wanapenda sana misiba, sio kwa sababu ya kuzika, ni kwa sababu ya kula chakula.
Yes. Yes.
Na msiba usio na chakula hauna watu.
Amen. Ni kweli kabisa.
Watu wengi wanapenda kwenda misibani kwa sababu ya chakula, tena akiwa tajiri.
Yes. Chakula.
Wanasema bwana kafa fogo, ni kula kujigaragaza.
Hapo sasa.
Chakula cha machozi.
Machozi.
Palipokufa mtu, ukila chakula pale, unakuwa najis.
Yes. Sante Baba kwa neno.
Unakuwa najis.
Yes.
Agusai maiti
Amen.
anakuwa yuko nini?
Najis.
Anakuwa yuko nini?
Watu wanaitika na watu wanafuata mkumbo pale. Sasa nazungumza hapa, sina shida na mtu anayezungumza kuitika baada ya mtumishi kuhubiri. Kuitika amina ni sawa sawa, lakini unachoitikia ni cha kweli ama kwa sababu anakisoma mchungaji wako, wewe uchunguzi maandiko? Na ndio maana hapa Biblia ndio inayotuambia kwamba huyu ni mwalimu wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana, rafiki yangu katika mabara ya Ulaya, bara la Afrika. Mungu akubariki sana na jina la Yesu Kristo lizidi kuinuliwa katika maisha yako. Katika nyakati hizi za mwisho tulizo nazo, nyakati za giza, nyakati ambazo ulimwengu unaelekea kwenda kusambaratishwa, maana majira tuliyonayo ni majira ya mkombozi wetu. Anapaza sauti ya kwamba kila mmoja aitengeneze njia na kila mmoja atumikie kusudi lake. Haijalishi ana mapito yakoje, haijalishi ana changamoto gani zinamkabili katika maisha yake, lakini kila mmoja atadaiwa nafasi ya kazi yake aliyoifanya. Ikiwa Mungu kakukabidhi kazi kuifanya, acha kusitasita, maana majira ya kutamka kweli ndio majira kama haya. Acha kuogopa kufa. Haya ni majira ambayo hofu zimewajaa wachungaji. Haya ni majira ambayo hofu zimewajaa watu wenye imani wanaosema wana imani. Zimejaa hofu ndani ya mioyo yao. Wana nafasi za kusema, lakini mioyo yao ina hofu ya kufa, hofu ya kuwekwa magerezani, hofu ya kusingiziwa vitu, hofu ya kusemwa vibaya, hofu ya kutukanwa. Haya ndiyo majira ambayo ya kukaa vizuri na Mungu, ya kukaa vizuri na Mungu na kumtumikia Mungu. Hata kama ulikuwa nyuma huko unaanguka, ulikuwa ni mtumishi ambaye unadondoka katika vita ya kiroho, najua kila mmoja atatembea kama Musa alivyotembea katika safari ya kuongoza wana wa Israeli, lakini ilipofika mahala fulani alidondoka, maana alimkosea Mungu. Pamoja na kufaulu kote, lakini kuna mahala alianguka. Kwa hiyo hata safari ya kwenda katika utumishi kuna watu watadondoka. Kwa hiyo haijalishi umedondoka mara ngapi, lakini Mungu anakutaka usimame na uendelee kulitimiza kusudi pasipo kujali mazingira yanayokuzunguka, huku ukimwambia Mungu akushike mkono usimame salama. Katika siku ya leo, ninajua kwamba unanitazama hapo, ninatamani nizungumzie habari ya manabii wa uongo na walimu wa uongo. Natamani nizungumzie, nataka nizungumzie Walimu wa uongo na manabii wa uongo ambao wako tayari kwenye ulimwengu huu. Nataka nikwambie kwamba mambo yamekwisha kujiingiza, mambo yamekwisha kutabiriwa. Sio kwamba tunapoyazungumza haya wengi hawaelewi, wanahisi kwamba labda ninaweza kuzuia manabii wasitokee. Hapana, jukumu nililopewa ambalo tumepewa si watumishi wa Mungu ni kwamba ni kujaribu kuwaamsha watu watoke usingizini. Hii sio kazi ya kupambana na manabii, hapana. Kazi tulionayo kama watumishi wa Mungu, waimbaji na wahubiri na wainjilisti, ni kuamsha watu watoke usingizini, maana majira yaliyotabiriwa yametimia. Hata kama tukizungumza, manabii watazidi kutokea na watakuja, walimu wa uongo watatokea, hakuna wa kuwazuia, na wameendelea kutokea. Kwa hiyo jukumu tulionalo ni kuizungumza kweli bila kuogopa au bila kupepesa macho ya kwamba labda tutawekwa ndani. Sikia, bila kuogopa ya kwamba tutapelekwa jela, bila kuogopa ya kwamba tutauawa. Ni jukumu ambalo Kristo analitaka kanisa lake lisimame kwa wakati huu, kupaza sauti ya kuamsha watu watoke usingizini. Kuna watu wako usingizini wakiwa tayari kwenye hayo makanisa, wamelala ndani, wako wanamsubiria Kristo, kumbe wako tayari wamekamatwa na shetani. Wako sehemu ambapo wanaenda kama kwenye mteremko wa kuingia kwenye shimo la jehanamu. Na hii ni kwa sababu makanisa, wachungaji wameacha wito wa kweli. Sasa tunasimama kwa ajili ya kuzungumza iliyo kweli. Nini basi nataka nizungumze leo? Nataka nizungumze habari ya manabii wa uongo ambao tayari wamekwisha kuinuka na walimu wa uongo ambao tayari nao wamekwisha kuinuka. Lakini watu wanajiuliza, tunawajuaje? Ni wakoje koje? Wakoje hao watu? Hao manabii ni wakoje? Watu wengine wananiuliza, mtumishi, sasa ni vigumu kuwatambua. Sikiliza, Biblia haijaacha wazi, Biblia haijaacha utupu sisi. Ameacha, ametueleza kila kitu na ishara ya kuwatambua hao watu ni iko wazi. Kwa hiyo usijiulize kwamba sasa huku wameinuka jana, kesho kutwa wanainuka, wiki ijayo wanainuka wapya, walimu wanainuka, wanajaza makanisa. Sasa tumuelewe yupi wa kweli na sio wa kweli. Sikiliza nikwambie, Biblia ndiyo inayotuonyesha huyu ni mwalimu wa uongo. Biblia inatuonyesha huyu ni mchungaji wa uongo. Nisikilize vizuri, namalizia jambo hili nikuelekeze leo. Wapo walimu wengi ambao tayari wameshainuka, hata katika nchi ya Tanzania tayari wamekwisha kuinuka, hata kwenye mabara tofauti tofauti wamekwisha kuinuka. Sikiliza, nataka nizungumze mambo kama haya. Katika nchi ya Tanzania watu wengi wamekuwa wakinipigia simu katika mabara ya Ulaya, wanapiga simu wakijaribu kuuliza, wanauliza mtumishi, ni kweli sasa tunajuaje? Wapo wengi watumishi, nataka nikutajie watumishi wengi maarufu hapa Tanzania, ni watumishi wa Mungu. Sikiliza, tunaona mtu maarufu mtumishi wa Mungu anaitwa tunaweza kuzungumzia labda mzee wa upako. Kuna mzee wa upako, hao ni watumishi wa Mungu tunazungumza, wapo wengi. Kuna Gwajima, hao ni watumishi wa Mungu ambao wanasikika, ambapo ni watu maarufu katika huduma za kiimani. Kina Kakobe ni watu maarufu katika nchi ya Tanzania. Kina Mwamposa ni watu maarufu katika nchi ya Tanzania. Kina Suguye ni watu maarufu katika nchi ya Tanzania. Kina Kuhani Musa ni watu maarufu katika nchi ya Tanzania, na wengine ambao wapo wanachipukia chipukia, wapo wengi, wengine wa Arusha huko kina Jodevi, hao ni watumishi ambao wamebeba watu wengi. Kwa hiyo kuwatambua ama kuwatofautisha, hii ndio inakuwa kazi ya kuyachunguza maandiko, sio muda wa kusomewa. Sasa nataka nizungumzeje? Biblia haikuwatuacha utupu kuweza kuwatambua. Je, miongoni mwa hawa watumishi maarufu niliowataja wakiwa katika nchi ya Tanzania wanafuatiliwa na watu tofauti duniani, je, kuna ishara gani ya kuwatambua hawa ni watumishi wa Mungu ama watumishi wa uongo? Hilo ndio swali la watu wengi ambao wameniuliza, lakini leo nataka nilijibu vizuri kabisa. Sikiliza kidogo, na nitatoa mifano iliyo hai leo wazi wazi. Sikiliza, katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha Petro wa pili na ule mstari wa kwanza, maandiko matakatifu yanaelezea kwamba anasema katika mstari wa kwanza, Petro wa pili Mstari wa kwanza anasema kwamba lakini kulitokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako. Anasema kama vile kwenu kutakavyokuwako. Walitokea kipindi hicho, hata kipindi cha mitume walitokea kipindi hicho. Sikiliza, anasema kama vile kwenu kutakavyokuwako, walimu wa uongo watakaoingiza kwa welevu, watakaojiingiza kwa welevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Sikiliza, maana yake Biblia inasema kwamba walikuwepo manabii na walimu wa uongo. Anasema kama watakavyojiingiza katika nyakati zenu. Ni nyakati gani? Ni nyakati hizi tulizo nazo, ni nyakati na majira haya. Haya ndiyo majira kanisa limechanganyikiwa, na ni kwa sababu kila mchungaji anayeinuka anaangalia tumbo, kila mwinjilisti anayeinuka anaangalia watu wanahubiri vipi ili wasifiwe. Maskofu wanafurahia kuwa na makanisa, hawaangalii kwamba Mungu hatoangalia kuwa na makanisa. Mungu hafurahishwi na kuwa na watu wengi lakini hawaendi mbinguni, na wameacha wito wa kuambia jamani, huu uongo, huu ni ukweli. Sikiliza, Bwana amenituma tulisome neno lake na tuelezane ukweli kwamba katika nyakati hizo waliinuka manabii, na anasema watainuka tena, watainuka tena hao manabii. Nataka nikwambie, huu muda tulionao, walimu wa uongo wameinuka tayari, wanafundisha Biblia, wanafundisha Biblia. Na nataka nikwambie rafiki yangu, ni kweli kabisa, wasomi wa Biblia vizuri, wanayajua maandiko vizuri, wanajiita makuhani. Nimeona kuna mtumishi mmoja ambaye miongoni mwa watu maarufu katika nchi ya Tanzania anaitwa Kuhani Musa. Ni miongoni mwa watumishi ambao nimewataja hapa. Anaitwa Kuhani Musa. Ni mwalimu huyu. Yeye anasifika kuwa ni kuhani, lakini jina lake kidogo naona kama kwenye AKA ni mwalimu. Maana siku hizi mpaka wacha Mungu wanajiita AKA. Huyu ni mwalimu Kuhani Musa. Ana kanisa liko kubwa katika nchi ya Tanzania. Nimeona akifundisha na wanamuita mwalimu. Wanamuita mwalimu wa Biblia, maana yake ni kuhani, lakini ni mwalimu. Kama Yesu alivyokuwa anaitwa mwalimu. Maana yake mwalimu anakuwa ni mjuzi wa kitu anachofundisha. Lakini huyu mwalimu ambaye ninamzungumzia hapa, nimeona clip yake. Sizungumzi kumwongelea mtu unafiki. Nazungumza kwa niaba ya Biblia inatuambiaje, ili hata wewe unayetazama, sio kwamba namkandia mtu, sio kwamba namsema vibaya mtu. Hapa tunaambiwa Biblia. Hii Biblia ndio inatuonyesha muongo ni nani. Hii Biblia inatuambia huyu ndiyo mkweli. Lakini natoa mfano kwa sababu ni mtu ambaye anahudumia watu kwa njia ya mtandao na wengi wanamfuata, na kanisa lake lina wengi wanamfuata. Kwa hiyo hapa Biblia inaanza sasa kutuambia watainuka walimu wa uongo. Miongoni mwa watu ambao wako Tanzania hapa ni Kuhani Musa. Anasema yeye ni mwalimu, amebeba watu wengi. Lakini nikaona katika huduma, unajua social media, hii mitandao imerahisisha kusaidia watu na kupoteza watu wengi. Mtandao ama social media ni mtego wa shetani kuliko maelezo katika nyakati hizi. Kuna watu wamehangaika, wanaibiwa. Kuna watu wanatapeliwa kiroho kwa njia ya mitandao, lakini mitandao hiyo hiyo imesaidia watu kuwaokoa. Sasa nasikiliza vizuri. Nikaona klipu moja inazungumzia kuhusiana na andiko linalotoka katika Hesabu. Hii klipu ya Musa, ya Kuhani Musa, utaiona hapo inatembea kwenye chaneli yake, alipost. Hii katika Hesabu nataka nizungumzie namna alichokuwa anafundisha huyu anayejiita mwalimu. Alizungumzia katika Hesabu 19 na ule mstari wa 13. Huyu Kuhani Musa ambaye ana huduma hapo kubwa Tanzania Na watu wanamsikiliza. Fundisho hili alikuwa anafundisha hapa. Anasema katika mstari wa 19, Hesabu 19 mstari wa 13, na wewe utasoma hapo ulipo, halafu itolee majibu. Inasema mtu yeyote yule asiguse, agusaye maiti ya mtu aliyekufa asijitakase, analitia unajisi maskani ya Bwana, na mtu huyo atatupiliwa mbali na Israeli, maana hayo maji ya farakano hayakunyunyizwa juu yake, atakuwa najisi, unajisi wake ungali upo juu yake. Sasa sikiliza vizuri, huyu kuhani Musa ambaye ni mwalimu anafundisha, anasema kugusa maiti ni najisi na kula msibani. Angalia hiyo clip inapita hapo.
Chakula cha msibani.
Amen.
Wangapi waliwahi kula msibani hapa? Hongera kwa kumla marehemu.
Hapo.
Alafu unasema kwa kweli mimi sijawahi kula nyama za watu walaaniwe wachawi. Wewe mwenyewe umemla marehemu mzima mzima.
Hapo.
Kula chakula kwenye msiba kukiwa na nyama kwenye hiyo chakula, umemla marehemu.
Amen.
Kuna watu wanapenda sana misiba, sio kwa sababu ya kuzika, ni kwa sababu ya kula chakula.
Yes. Yes.
Na msiba usio na chakula hauna watu.
Amen. Ni kweli kabisa.
Watu wengi wanapenda kwenda misibani kwa sababu ya chakula, tena akiwa tajiri wanasema bwana kafa fogo, ni kula kujigaragaza.
Yes. Chakula. Hapo sasa.
Chakula cha machozi.
Machozi.
Palipokufa mtu, ukila chakula pale unakuwa najis,
Yes. Sante Baba kwa neno.
unakuwa najis.
Yes.
Agusaye maiti
Amen.
anakuwa yuko nini?
Najis.
Anakuwa yuko nini? Anakuwa yuko nini?
Najis.
Anakuwa yuko nini?
Anasema kugusa maiti ni najisi. Kwa hiyo anasema pia tusile msibani. Unapokula msibani, manake umemla marehemu. Sasa hili andiko kuhani Musa amelisoma linawaelekeza wana wa Israeli namna ya kujitakasa endapo utagusa maiti. Sasa kuhani Musa amelichukua hili andiko ambalo walielezwa wana wa Israeli kwamba mtu asiguse maiti, maanake anapogusa maiti asipojitakasa, huyo ni najisi, hafai mbele za Bwana. Tena ni siku 7 katika kipindi hicho wana wa Israeli. Sasa amelichukua hili andiko, nimeona anafundisha kanisani kwake, na tayari watu baada ya kufundishwa, maanake amechomoa andiko hilo, amewaletea watu waliokoma kiroho na wachanga wa kiroho, tayari wamelipokea. Na wakati anafundisha, kuna mwingine anasema amina, kuna mwingine anajazilishia, anaongeza upepo ili watu waitike. Na mkiitika kidogo kidogo, anawaambia hata msipo, kwa nini mnaitika kidogo? Watu wanaitika na watu wanafuata mkumbo pale. Sasa nazungumza hapa, sina shida na mtu anayezungumza kuitika baada ya mtumishi kuhubiri. Kuitika amina ni sawa sawa, lakini unachoitikia ni cha kweli ama kwa sababu anakisoma mchungaji wako, wewe uchunguzi maandiko? Na ndio maana hapa Biblia ndio inayotuambia kwamba huyu ni mwalimu wa uongo. Kwa hiyo mimi sisemi kuhani Musa ni wa uongo, ninazungumzia Biblia inasema kuhani Musa kwa jinsi ambavyo anafundisha ni kinyume na Biblia, ni uongo. Sikiliza sasa, anaanza kutafsiri fundisho. Utaona hapo hiyo clip kwamba hatutakiwi kula msibani. Kwa hiyo kumbe tusiende msibani kwenda kula. Hatakiwi kwenda kula msibani. Ukila msibani umemla maiti. Ukila msibani maana yake tafsiri yake katika ulimwengu wa roho. Sijajua hii tafsiri aliyokuwa na tafsiri ya kuhani Musa. Labda atanijibu. Labda kuna mmoja atanifundisha Biblia niisome upya.
Kwamba ukila maiti, ukila kwenye msiba, maana yake ni kwamba umekula maiti katika ulimwengu wa roho. Hizi ni tafsiri za kipepo, tafsiri za uongo, tafsiri za nyakati za mwisho, walimu wa nyakati za mwisho. Uongo, uongo uko waziwazi. Sikiliza, maana yake unapokula kwenye msiba umekula maiti katika ulimwengu wa roho. Yeye anatafsiri hivyo, na sijajua hiyo tafsiri ameitoa wapi, kwa sababu maandiko matakatifu huyatafsiri kama akili yako inavyotaka. Una kila andiko linajitafsiri kwenye Biblia. Maana za maandiko iwe ufunuo, unatafsiri kupitia Biblia, neno. Hatutafsiri kwa akili za kibinadamu. Sasa kuhani Musa amesoma ili andiko na analileta yani final. Sasa anawafafanulia kwamba unapokula msibani, maana yake umekula maiti, umemla marehemu, chakula cha machozi. Chakula cha machozi kinaleta shida, ni kibaya. Kwa hiyo kama ilivyoandikwa hapa, tayari analileta hapa, anawaambia watu sasa wanaoendaga kula msibani, kwa sababu ndio maana watu wengi wanaota wamefiwa. Nimeona mama mmoja pale walivyomshuti pale, anajisikia kulia kwa sababu usiku ikifika anaota kweli usiku, na shetani ana connect pale, anaanza kumwambia mtu anayesikiliza kwamba unaona wewe unaotaota usiku, unaota marehemu zao, unaota babu zako, unamuota mama yako, unamuota ndugu, na shetani analeta connection ya andiko ili likamilike kwenye maisha yako. Na wewe kwa sababu ulisikia kwamba kula msibani ni kujinajisi, na unapokula hicho chakula cha machozi, maana yake tayari utaota na mambo yako yatakuwa ya kufa kufa, ndoa yako itakuwa ya kufa kufa, biashara yako itakuwa ya kufa kufa. Na ndiyo tafsiri za leo. Nani alikwambia? Biblia gani inasema ukila msibani ya kwamba ndoa yako itakuwa ya kufa kufa, biashara yako itakuwa ya kufa kufa? Katika ulimwengu wa roho, Biblia gani ina tafsiri hivyo? Uongo. Sikiliza nikwambie. Kwa hiyo Biblia inatuambia ni uongo. Kwa nini nasema uongo? Hii ni Biblia, sisemi mimi. Na hata yeye kama atatazama hii clip, kwani Musa, kwamba mimi ninazungumza kwa niaba ya Biblia. Biblia inasema huo ni uongo. Uongo, mdanganyifu wa nyakati za mwisho, kuwa mwalimu wa uongo, uongo. Na unapoona hivyo, hiyo ni ishara ya kwanza kuyainua macho kwamba muda tayari tumeingiliwa. Sikiliza, nataka nitoe tafsiri hii vizuri kwa haraka haraka. Wana wa Israeli, aliyekuwa anawaongoza alikuwa ni Musa aliyetumwa, na katika agano hilo la kale kulikuwepo na sheria za Musa ziliwekwa na Musa kama kiongozi, kutokana na mazingira yaliyokuwepo, kutokana na nyakati, kutokana na tamaduni zilizokuwepo, namna ya uendeshaji wa ibada ya kile kipindi. Sikia, kila kipindi waliendesha ibada za kwenda kutoa sadaka za kuteketeza, walipeleka wanyama ili usamehewe dhambi zako zifutwe. Tena zilikuwa hazisamehewi, zinawekwa mahala, kwa sababu nguvu ya kuzifuta ilikuwa haijatokea. Sikiliza. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana kwenda kwa kuhani, umegusa maiti, halafu ile maiti umeigusa uchukue mnyama upeleke kwenye hema, maana kile kipindi kulikuwa na hema la kuteketezea sadaka, mbuzi na kondoo, njiwa. Kwa hiyo hapakuwa na kanisa, kulikuwa na hema. Kwa hiyo ina maana kuliwekwa sheria. Zile sheria zilikuwepo kwa ajili ya hicho kipindi, kwa sababu kipindi hicho kwanza hapakuwepo na vitendea kazi, hapakuwepo na gloves, umenielewa? Lakini pia kulikuwa na hema, na hilo hema ndiyo patakatifu. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba kugusa maiti, hata leo maiti ni najisi, ni kweli. Lakini pia katika kipindi hicho kulikuwa na maji, walikuwa wamewekewa utaratibu katika kizama hizo za wana wa Israeli, waliwekewa utaratibu ili kusudi unapogusa maiti lazima uweze kuchukua maji hayo unawe, ujitawaze.
unawe ili utakasike. Kwa hiyo kipindi hicho walitakasika kwa njia ya maji. Hicho kipindi yale maji yalikuwa yanamwakilisha Roho wa Mungu, yani Yesu Kristo. Sikiliza. Kwa hiyo kipindi hicho cha Agano la Kale, wana wa Israeli walikuwa wakitakasika, wakitakaswa, na ilikuwa unatakaswa kwa muda, sio muda wote, sio miaka yote. Kwa hiyo yale maji yalikuwa yakiwatakasa. Kwa hiyo ukigusa maiti hutakiwi kwenda kwenye hekalu, kwenda kutengeneza sadaka, kwenda kupeleka wanyama. Kila kipindi ilikuwa ni kosa. Sheria walizokuwa wamewekewa na Musa ili kusudi kuchunga utakatifu wa kipindi hicho, ilikuwa lazima upite ukigusa maiti, kwa sababu unakuwa ni najisi. Sheria ilikuwa imetolewa na Musa. Maana yake ni kwamba lazima uchukue maji yale uoge ama unawe, ndio utakuwa umetakasika. Katika mfumo huo Mungu alitengeneza mfumo huo, na Mungu aliyaruhusu kipindi hicho kwa sababu yale maji pia yalikuwa na tabiri ibada fulani. Nisikilize vizuri. Sasa kuyachukua yale maandiko na zile sheria za Musa uzilete katika agano hili la kale, la agano jipya, ni uongo. Ni mwalimu wa uongo anayefundisha hivyo. Sikiliza, baada ya Yesu kuja duniani akaangikwa msalabani, ndipo hati za mashitaka ziliisha pote, tuliondolewa mashitaka yote, sheria zote zinazotushitaki, sheria zote zikaondolewa zile za Musa. Na ndipo Yesu alipokuja akaimwaga damu yake msalabani. Sasa yale maji yalibeba tafsiri ya ile damu ya Yesu. Yale maji yalikuwa na mtabiri Yesu Kristo. Maana yake ile damu yake itakayomwagika msalabani. Sasa kipindi hicho walikuwa wanatakasika kwa maji, lakini Yesu alipokuja msalabani akafa kwa mwaga damu yake, ndiyo kwa tafsiri ya yale maji. Sasa hivi mtu anaweza kuanguka akashika chochote akafanya chochote, lakini kinachomtakasa yeye muda wote, ashike maiti, aguse maiti, ametakaswa na damu ya Yesu. Tunapompokea Yesu tunafanyika kuwa wazima muda wote, maana Yesu alikufa kwa ajili yetu, na ile damu yake ndiyo inayotutakasa, na ndiyo ilikuwa tafsiri kwa niaba ya kipindi cha Agano la Kale. Maji yalikuwa yanaitwa sijui maji gani, nimesahau hapo. Kwa hiyo ndio tafsiri yake. Kwa hiyo mpenzi unayenitazama, wewe unayeshiriki ibada hizi, walimu wa uongo katika nyakati hizi ni wengi sana. Nataka nikwambie, kwa hiyo tafsiri ya yale maji, Yesu Kristo alikufa msalabani, damu yake ndiyo inayotutakasa. Sasa kuhani Musa anasema amewatengenezea maji. Sasa angalia hii saikolojia ya biashara ndani ya kanisa. Ametumia maandiko matakatifu kayaleta kwa watu wa nyakati hizi wasiokubali kupoteza muda kuyachunguza maandiko. Kawaambia sasa kwenye agano hili, kila mtu ambaye anaota njozi za kufa kufa, kila mtu biashara yake inakufa kufa, maana yake umekula misibani, umekula msibani, umemla marehemu, umekula chakula cha machozi. Sasa nimetengeneza maji yatakayowatakasa. Sasa kwani Musa pale tayari watu wanaenda kununua maji, na kwa sababu watu kwenu ukizungumza hivyo bila foundation tayari watu watanunua maji. Lakini nataka nikwambie, Biblia inasema katika nyakati za mwisho walimu wa uongo wataibuka. Kwa hiyo hii ndiyo inatuambia Biblia, watu wanaofundisha watafundisha maandiko kama hayo yenye kuwalaghai watu kwa faida zao, watainuka na wengi watawafuata, watawafuata. Na akitokea mtu anafafanua kama hivi, wengi watamtukana, wengi watamuona fai, wengi watamuona anashambulia, na watatafuta vitu vidogo vidogo, watajaribu kutafuta ana dosari gani. Unajua vita ya madawa ya kulevya huwa ni kubwa sana. Ukianzisha kuzuia madawa ya kulevya utapigwa vita, sio mchezo.
Sasa hata hapa ninazungumzia habari ya nyakati za mwisho. Walimu wa uongo tayari tumeshawaona. Kwa hiyo tunapotaja hata jina la mtu sio kwamba ujificha wewe mwenyewe. Mimi sijampoint mtu, ila ninazungumza. Biblia inatuambia ukiona mtu anafundisha namna hii ni uongo. Huwezi ukajiita mwalimu alafu unasimama mbele za watu alafu uzungumze tafsiri kama hizo, na watu unawaambia sasa kinachotakasa kwamba ni maji, umeyatengeneza maji, maanake ni biashara hiyo tayari. Kinachotakasa kwetu katika nyakati za mwisho sio maji. Wewe gusa maiti, wewe beba maiti, wewe lala na maiti, kivyo vyote pale, laza maiti yako pale, nenda tembea. Huwezi kuwa najisi kama umempokea Yesu aliyekufa msalabani akamwaga damu. Ile damu ndio inatutakasa, na tunapompokea ile damu inatutakasa mazima, hatui najisi tena. Na ndio maana kuna andiko nasema mwanamke anayekuwa yuko kwenye siku zake wakalichukulia na watu wakasema huyu hutaki kusogeleana naye kwa sababu ni najisi, hafai. Sikiliza, tunatakasika kwa ile damu ya Yesu iliyo damu kuliko damu zote za wanawake. Kuna wanaume bado wanatenga wake zao, wanasema ni najisi huyu. Tulitakasika kwa damu ya Yesu, sio maji. Kwa hiyo ili fundisho kuhani Musa ni uongo, tafsiri yako ni uongo, na watu wanaonunua hayo maji hayawatakasi kamwe. Hao wana dhambi tu. Dhambi ikiingia ndani maisha yako utaota hizo njozi za kufa kufa, biashara yako itakufa. Sosi kubwa hapo sio maji. Sosi la biashara yako kuharibika sio maji, sio nini, sio mafuta, sio vitambaa. Nini ninataka nikwambie? Ni kutubu dhambi, ni kutengeneza mwendo wako na Mungu, kila kitu kitakaa sawa sawa. Dhambi ikiwa maishani mwako, hakuna uchawi mwingine zaidi ya dhambi. Injili yoyote ili ufanikiwe ni dhambi, jipeleleze tu, hakuna kitu kingine, hakuna makorokoro, sijui chukua kitambaa, sijui chukua nini, hakuna. Uongo, uongo mchana kweupe tunasema. Kwa hiyo wewe utakayeona kwamba ninashambulia, soma Biblia vizuri. Maana watu kila nachokiongea wanasema nashambulia, huyu jamaa anatafuta kiki, huyu jamaa amekosa. Hubiri, muhubiri tu Yesu, mtangaze Yesu, msifatane, msianze kusemana watumishi. Sikiliza, kama kuna watu mamilioni wanamfuatilia mtu fulani anapotosha, na wewe upo umepewa jukumu la kuifanya kazi, kuwarejesha watu watoke gizani. Hatutazuia mtu muongo, ila kazi yetu ni kusema ukweli. Ukweli, tunasema ukweli. Kwa hiyo Mungu akubariki. Sasa katika Biblia hiyo hiyo inasemaje? Maandiko matakatifu yanasema hivi.